Wanamtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kuondolewa ofisini. Viongozi hao kutoka upande wa magharibi mwa Kenya wanahoji amefeli baada ya mbolea ghushi kupatikana ikiuziwa wakulima maeneo mbalimbali ya nchi. Ebi Kadenyi na taarifa zaidi.
Huku wakulima nchini wakiendelea kulalamikia mbolea ghushi wanaouziwa nchini, viongozi wa kaunti ya Kakamega wamemlaumu waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa kukosa kufanya kazi yake, huku wakitaka atolewe mamlakani. Kiongozi wa DAP Eugene Wamalwa aidha alimshutumu waziri huyo akisema kuwa hafuatilii mbolea hiyo inatolewa wapi na hajali maisha ya Wakenya.
Kama kweli tunapeana mawe, mchanga kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha, sababu hatuwezi maliza njaa Kenya bila mbegu na bila mbolea bora.
Mbunge wa eneo bunge la Sirisia John Waluke aidha amemtaka waziri huyo kujitokeza na kuelezea Wakenya ni kwa nini wanauziwa mbolea ghushi na kuwaomba msamaha.
Hawezi kupea mtu kazi na anacheza na kazi. Kama vile hii mbolea inakuja inapitia wapi, imetoka nchi gani, na yeye kama minister anajua ama hajui? Na hata kama anajua ama hajui, lazima achukue blame na rais achukue hatua ya kupeleka watu kama hawa nyumbani.
Jack Wamboka, mwakilishi wadi wa Bumula, aidha alisema kuwa ahadi zote za serikali ya Kenya Kwanza zilikuwa tu ahadi bila vitendo, huku akimtaka rais kuingilia kati na kuhakikisha kuwa Wakenya waliouziwa mbolea ghushi wanarudishiwa pesa zao.
It is common sense. Ndio mwananchi atafute hiyo 2,000 3,000, ndio aenda apange laini kwa Cereals Board. Imemgharimu muda, imemgharimu hela. Mimi naomba serikali irudishie wale watu ambao wamepoteza pesa, iwarudishie pesa yao, kwa sababu the only innocent thing they did ni kuona kwamba wao wakitaka mbolea waende wanunue mbolea kwa government agency, Cereals Board, ambayo hao wanaamini serikali. The only problem was to trust government and they have lost the money.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Dereva wa gari.